Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi kweli kweli hapa kwa mwanadada FAHYMA. Watu wengi sana sasa hivi wanamfuatilia FAHYMA kutokana na trending stories ambazo zipo kila siku. RAYVANNY kuonekana bwana, kiukweli yeye pamoja na FAHYMA wanapendana sana, na ni kama tu vile shetani alikuwa amepita katikati yao na kuwaachanisha na nini, lakini sasa hivi wamerudi kwa kasi ya 4G na wanaonekana wanapendana sana. Watu wanasema kwamba walio zaa kuachana waga ni kazi sana. Manake Paula alijaribu kuingia tu katika hii familia akawasambaratisha kidogo na nini, lakini sasa hivi kiukweli furaha kama yote. Furaha kama yote, kila mmoja anafurahi sana kuwa na mwenzake. RAYVANNY anafurahi kuwa na FAHYMA, FAHYMA vile vile anafurahi kuwa na RAYVANNY sana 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 sana. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa na FAHYMA, ni kama kuwajibu wale wote ambao wanasema kwamba bwana FAHYMA pungua, FAHYMA bwana unanenepa sana bwana FAHYMA, nini shida, nini siri ya urembo iliyoko nyuma pazia. Na FAHYMA bwana anasema siri yake ya urembo, anakula sana, anashiba vizuri, lakini pia moyoni mwake ana furaha kwamba RAYVANNY yupo katika maisha yake. Hicho tu, moyoni mwake ana furaha, RAYVANNY yupo katika maisha yake, lakini pia anakula, anashiba. Unaona bwana. Sasa hapa kiukweli komenti za waja ni nyingi kweli kweli. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na FAHYMA, nadhani tuiangalie hapo.
Nitakwenda Mungu akipenda. Watoto chanile. Sina stress, sina mawazo, na hela nyingi. Alafu sasa kunenepa kwangu, nanenepa mashavu na hips na shepu basi. Mandi utanisamehe tu, acha nile. Priska utanisamehe tu, acha nile. Epi wote mtanisamehe, acha nile. Asubuhi nakula chips saa 3.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kinatengeneza haya bwana, kwamba kinatengeneza kinyesi tu hapo. Kwa sababu kwamba wewe utengenezaje hicho kinyesi, anasema kwanza haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba na unanenepa ziwa tu mwaya. Unaona bwana kwamba watu wanasema eti ananenepa ziwa tu, lakini yeye anasema ananenepa kuanzia mashavu, hips, pamoja na shape linaongezeka. Kwa maana yake unenepaji wake yeye mwenyewe anaukubali kwamba bwana shape lake linaongezeka, hips zake kama zote, lakini pia mashavu tu kwa mbali. Unaona bwana, kwa ndo maana hata RAYVANNY anasema kwamba Mungu kamjalia nyama nyama, kwa lazima zile nyama nyama zionekane jamani. RAYVANNY akisema Mungu kamjalia nyama nyama, alafu Video Vixen hana nyama, amekauka mfupa pa, inakuwa sio tena fresh. Kwa lazima nyama nyama zile zionekane. Zinaendana na uhalisia wa RAYVANNY anachokuwa anakiimba. Kwa sababu kwamba huyu naye anategemea kupendwa ndo anenepe. Anasema ngoja aje apigwe na kitu kizito kichwani, hapo ndipo atajuta maishani mwake mote. Yakaja akasema kwamba kibaya alafu kinajikuta kitoto. Anasema ushajua leba kuna mapazia rangi gani? Anasema kwamba we ni mkubwa bwana wewe. Anasema tafuna vizuri, unatafuna kama mbwa anahema anayetaka kuchinjwa. Eti mbwa naye anahema anayetaka kuchinjwa. Sasa kuna mbwa anachinjwa. Okay, sawa. Wakwetu Iringa kule nadhani mbwa ni kitoweo kwao kizuri sana. Siku moja bwana nimefika Iringa ilikuwa ni muda wa jioni jioni hivi, kuna baridi sana pale. Alafu mara nyingi waga wanapika sana supu.
Unaona bwana, kule Iringa mara nyingi wanapika sana supu na nini, supu inakuwepo ya kutosha. Unakuta supu ya kongoro, supu sijui ya nini, supu sijui ya nini, unajua zile nyama nyama nyingi, utumbo mara nini. Kwa sasa na tulipofika pale tukasema jamani, hebu tutafuteni sasa sehemu ili twende tukajivinjari kidogo. Watu wakaanza kusema mzee, hapa kuna supu pia tunaona tukapewa, kumbe ni supu ya mbwa bwana. Wakati mtu mmoja akasema bwana, hutaki kuuliza. Wewe unatakiwa tu ufike useme bwana, naomba supu. Hutaki kuuliza hii ni supu ya nini. Tukasema du, mbona ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni, ameumia sana ise. Kwanza alitafuta kujinyonga, hamkujua tu hilo. Huyu akaja akasema kwamba sasa namwambia nani? Huyu akaja akasema mbona kama kizee. Huyu akaja akasema kwamba hamtaki au mbona mnalia, we kama umekonda ni wewe mwenyewe. Naona bwana kwamba we kama umekonda ni wewe mwenyewe, lakini FAHYMA yuko safi, yuko fresh, maisha yanaendelea. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba oh, hapo sio yeye, kichanga tu tumboni kinampelekesha. Huyu akaja akasema karibu kwenye chama la kumiliki shepu. Huyu akaja akasema FAHYMA utapasuka, alafu ukiwa kifutu chui atakukimbia, ataenda kutafuta misi buza. Huyu akaja akasema kwamba mama Kija, mama Kija huyo anasema tuliosoma Cuba tushaelewa, acha kanenepa bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba jinenepe tu mwaya, ulishampata bwana. Huyu akaja akasema kwamba oh, matapishi, akaweka emoji ya kucheka kwamba eti FAHYMA sasa hivi ye manake tunamweka kwenye kundi la kwamba amerudiwa kama matapishi kwa sababu aliachwa, lakini sasa hivi karudiwa. Do. Haya bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu wameweza kudondosha hapa. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili wewe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.